Mke wangu, mbona unashindwa kunielewa lakini eh? Kwamba maamuzi unayachukua sasa hivi haya.
Nimekwambiaje nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka mpaka nimechoka tena. Mtoto tu bado mdogo lakini unanifubaza. Nimechoka.
Lakini sio maamuzi sasa, sema uondoke. Ni majambo ya kukaa na kupanga sasa tunapo. Nataka mimi nawe tushauriane, mke wangu.
Tushauriane nini? Tushauriane nini? Hebu niache bwana. Niache.
Sasa unafanya nini lakini? Eh? Sasa mke wangu, hivi unatoka nje kuja kumpa faida nani eh? Haya masuala ya kukaa ndani ya kuzungumza mke wangu tuyamalize. Sasa unatoka nje kuja kupiga makelele kweli mke wangu?
Yaani unajua nimechoka. Yaani nimechoka mpaka nimechoka tena. Wewe mwanaume gani wewe? Kila siku unanifuja humu ndani. Kwa nini ahadi zako hazitimii? Kila siku kesho kesho kesho. Nimechoka.
Wewe mke wangu, unasema unataka kuondoka hapa kisa maisha magumu, si ndio? Haya masuala ambayo yanakwenda yanavumilika mke wangu. Wewe unashindwa kujivumilia.
Kwanza nipe mwanangu.
Sasa
Nipe mwanangu bwana. Wewe vipi? Nakwambiaje? Nimekuchoka. Alafu mimi pia nina kwetu. Sijatelekezwa kabisa na wazazi wangu.
Sikiza. Kama unaamua kuondoka na huyu mtoto, kumbuka usinisumbue kwa kitu chochote kuhusu huyu mtoto, kwa sababu ni jukumu ambalo umetaka mwenyewe, la sivyo humwezi. Naomba umrudishe humu ndani.
Mwanangu huyu nitamlea na atakuwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kama Diamond aliweza kulelewa na mamake akakuwa leo anamsaidia, basi na mimi wangu atakuja kunisaidia. Na ubaki salama.
Waya. Ah.
Talaka ya moto, talaka ya moto, talaka ya moto, minaijutia. Talaka ya moto, talaka ya moto, talaka ya moto, minaijutia.
Eh.
Nimeshindwa tunza ndoa yangu, nimeshindwa majukumu yangu, ona leo talaka ya moto. Nilishindwa tunza ndoa yangu.
Bwana wewe vipi? Mbona umechoka sana shemeji yangu? Una tatizo?
Hamna shemeji, ni jua tu kali.
Umechoka kama hivyo unasema hamna tatizo? Sio kweli, sijakuzoea hivyo.
Ni kweli shemeji, kuna tatizo.
Sasa ulikuwa unanificha?
Hapana shemeji, siwezi kukuficha.
Mhm.
Shemeji, hadi wakati huu hapa ninapozungumza, shoga yako haiko nyumbani. Tumeamka asubuhi tukaanza kulumbana, akadai talaka yake, basi akaamua kuondoka nyumbani. Lakini mimi si kikubwa kuondoka yeye, kwa sababu naamini mapenzi ni kama penseli, ukigeuza tu basi unafuta. Lakini kinachoniumiza mimi ni yule mtoto ambaye ameondoka naye. Yule mtoto bado mdogo sana, bado anahitaji malezi ya baba na mama. Lakini shemeji, nimekuja hapa si kwa ajili ya kulalamika kwako. Mimi naamini yule ni shoga yako, Mnazungumza mambo mengi sana. Basi nikuombe na ili uzungumze naye pia. Mwambie arejee nyumbani. Pia tumlee mtoto.
Shemeji, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia. Lakini labda nikuulize swali. Wewe unavyoona tatizo nini mpaka katoka nyumbani? Shida ni nini?
Ah, shemeji, kama unavyofahamu hali ya uchumi wa maisha yangu, kikubwa ni zile ahadi zangu za kesho kesho ndio zilizomfanya yeye achoke na kuondoka. Lakini mimi naamini riziki anapanga Mungu. Huenda Mungu hajapanga kwa sasa sisi tupate, lakini kama tungeweza kuvumilia, hapo baadaye Mungu ataka tufungulia kipato tukapata. Kwa shemeji, hiyo ndio sababu kubwa yeye alifanya aondoke. Nirudie tena shemeji, naomba uzungumze naye. Narudia tena shemeji, naomba uzungumze naye aweze kurudi nyumbani.
Makubwa tena makubwa tena mazito, madogo na nafuu. Haya, nimekuelewa, hamna shida.
Shemeji, mimi acha niende. Samahani kwa kuchukua muda wako. Acha mimi niende.
Usijali shemeji yangu, karibu.
Ah, asante.
Tayari.
Asalamu alaikum.
Bismillah.
Asalamu alaikum. Bismillahi. Hii ni ya wapi? Mbona sijawahi kuona?
Shoga yangu, kulikoni? Maana sio kwa simu zile, njoo njoo njoo. Una ubuyu gani?
Kwanza nashukuru shoga yangu kwa kunisikiliza wito wangu. Haya, cha kumsumbua kijana wa watu. Kijana wa watu anahangaika. Unamwona alivyokuwa mweusi? Yaani kazidi kuwa mweusi, kachoka. Zamu unamsumbua baba mtoto wa watu. Rudi kwa mumeo. Kaja hapa analalamikia, anatia huruma. Ehe, shida nini?
Umemaliza kuongea?
Nimemaliza.
Hivi shoga yangu, unioni utofauti wowote ule? Ukiniangalia nijiulizi, unioni kama nimebadilika? Shoga yangu, nilikuwa natumia kiswaswadu, sasa hivi nina tambo ili hapa. Natamba nalo, nalala nalo, naamka nalo. Bwana yule kila siku matembele mama, mara mlenda, mara maharage, mara ugali. Mimi huwa bwana usikia kwenye redio. Haya leo unaniambia tio, sijui vile vimsikilize wewe. Wewe uogopi?
Yaani ulivyoniambia uogopi, yaani mimi naogopa. Maisha haya niliyojua mimi huko nilikotoka mpaka hapa nilipofika, maisha yalivyokuwa magumu. Mwaya, rudi kwa mumeo. Kaka, watu wanateseka. Akija kijanjaruka yule, akikubwaga wewe utakuja kulia na dunia. Ninavyokuambiaje, hata kama nikifa Utaniwekea ubani. Na kusema kweli aliongea Nyamgunda. Niweza kugundua wewe mwaya tamaa. Yaani wewe una tamaa.
Shoga yangu, kuna kufa, kuna kuzaliwa, kuna kuzaliwa, alafu kuna kuishi, alafu kuna kufa. Upo, siogopi dudu wala mende. Na huyo mpumbavu mwezio kama amekutuma basi muishie huko, msitaki kunizoea. Yaani nilijua unanitia jambo la maana, kumbe unanitia utumbo.
Kwa hiyo hivi huyu anajielewa kweli huyu? Hivi maisha sisi wanawake ndio tunaambiwaga walimu wetu vipofu tunakasirika. Lakini unajua ukiangalia ukifikiria ikauli kama kweli. Kaka watu wanahangaika, anateseka. Atakuja kujanjaruka yule atakoma.
Kuondoka hapa kisa maisha magumu, si ndio? Haya masuala ambayo yanakwenda yanavumilika mke wangu. Wewe unashindwa kujivumilia.
Kwanza nipe mwanangu.
Asante
Nipe mwanangu bwana. Wewe vipi? Nakwambiaje? Nimekuchoka. Alafu mimi pia nina kwetu.
Habari yako? Una shida gani? Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Kwa sababu hata ile siku nilivyokuona pale ulionekana ni mtu mwenye mawazo sana, na leo pia umekaa hapa, yaani ni mtu uliochanganyikiwa. Ni kitu gani kinakusumbua? Huenda labda umeachishwa kazi au pengine mahusiano ndio yanakufanya uwe hivyo. Kama ni mahusiano, mbona sisi tupo? Yaani wanawake wote tulioja hapa mjini, mtu mmoja tu akakuumiza wewe kichwa. Hivi kweli? Jaribu basi kunijibu kakaangu, kwa sababu unavyokaa hivyo kimya, mimi nashindwa kukuelewa. Ana shida gani huyo? Unamuongelesha mtu kiwema kabisa, yani hata ajibu.
Shemeji yangu, yani huwezi amini, yani imeshindikana kabisa. Yule mwanamke kaja nyumbani, nimemwita, lakini kuja pale nilivyomwambia, nikikwambia maneno alioniambia mimi mwenyewe siamini kama mwaya ndo maneno haya anaweza kuniambia mimi shoga yake. Tena maneno makali ambayo hata kukuambia wewe sio mazuri, nikikwambia naona nitazidi kukupa mtihani au kukupa mawazo. Ila tu ukae ukijua kwamba yule mtu kakataa na hakunielewa hata kidogo. Mwaya nimeongea naye mpaka kuongea naye tena, lakini mwaya hajanielewa.
Sasa Sasa shemeji, lakini wewe ulimwambia kama mimi nimefika pale kwako?
Nimemwambia umekuja, na sio tu kumwambia kama unavyofikiria wewe, nimeongezea na maneno mengine. Nimemwambia kabisa kaja hapa analia, labda atakuwa na moyo wa kihuruma, lakini huwezi amini, Mwaya ndio kwanza kanitukana, kuniambia mimi upumbavu, mjinga, acheni huo upumbavu wenu, kama mmetumana mtajua wenyewe huko, sijui maneno kibao. Na uwezi amini, Mwaya mimi kanikataa hadi ushoga. Kuanzia leo sio shoga yangu, kumbe wewe mnafiki unamtetea yeye, maneno kibao. Unanielewa? Yote kwa sababu ya nini? Kukutetea wewe. Na nimekumuelezea ukweli kwa hali halisi yaliyotokea. Mwaya hakunisikia. Inavyosemekana shemeji yangu ulikuwa unamlisha milenda, sijui marage matupu, sijui bila ugali, yani maneno kibao. Ndio maana kwamba mwingine sitaki hata kusema.
Unajua shemeji, yule mwanamke ni wa ajabu sana. Mwaya mimi alikuwa mke wangu. Lakini hivi vitu vingine anavyofanya ananikosea sana. Sio kama masuala haya ya ndani kuja kukuambia wewe au kwenda kuyatoa nje. Ni kitu ambacho inaonekana kabisa huyu mwanamke labda atakuwa hajafunzwa. Sababu ni jambo la aibu kabisa.
Aibu.
Kwa hiyo shemeji, mimi kwa nikushukuru tu kwa kunifikishia sasa ujumbe wangu.
Sawa shemeji yangu, lakini mimi nina ushauri. Kama utanielewa shemeji yangu, nitashukuru, lakini mimi nina ushauri nataka nikwambie. Shemeji, kwa nini usitafute mchumba ukaoa?
Shemeji. Yaani swala kuoa tena sasa hivi. Yaani nimetoka kwenye majanga, nirudi tena kwenye majanga. Hapana shemeji. Kwa kweli sasa hivi sitaki kabisa kujihusisha na masuala hayo.
Shemeji yangu, mimi nakutakia heri sana. Na wala sasa kushauri ujinga wala upumbavu. Lakini katika ushauri ule ninaokupa simaanishi wewe ukubali au ukatae, ila utaangalia wewe kinachokufaa katika hili ninalokuambia. Sikia. Siku zote riziki haipo hivyo kwamba eti mimi nimepata shida kwa Mwaya au Mwaya kanifanyia hivi kanifanyia kile, basi mimi ndio basi tena. Sio hivyo. Unaweza ukapata Mungu akujalia ukapata mchumba ukaoa ukaishi naye vizuri mpaka ukashangaa, akakuvumilia za shida zako, hiyo milenda akanywa mchana na jioni, na maisha yanaenda hivi, yani wewe anakuvumilia na ukasahau hata ulikopita. Hiyo unanielewa? Kwa hiyo usifikirie kwamba riziki kwamba eti yule kanifanyia vile basi na mwingine atanifanyia vile vile, utaishi hivyo mpaka lini? Kwa hiyo shemeji yangu, mimi nakuomba kama utajaliwa, tafuta tu mchumba kwa taratibu uoe. Unateseka kwa sababu ndio maana kwamba vingine sijakwambia. Huwezi jua kanitambia nini Mwaya, katamba, yani kasemaje maneno gani kwamba yeye yani kwamba alipotoka kwako na sasa hivi ukoje. Siwezi kukuambia shemeji yangu, ni sio kitu kizuri. Lakini ndio maana nikakwambia tafuta tu mchumba kwa Mwaya, mimi naona kama sio kumtegemea. Kwa hiyo hapo una hiari yako shemeji yangu, lakini huo ndio ulikuwa ushauri wangu.
Sawa shemeji yangu. Unajua siku zote tangia naishi hapa na Mwaya nilikuwa nakufuata sana ni masuala ya ushauri hapa na pale, na ulikuwa unanifahamisha vitu vingi sana. Pia nikushukuru kwa ushauri wako huu ambao umenipa.
Basi haina shida, mi naomba tu shemeji yangu asante pia na wewe kwa kuzidi kuniona mimi wa maana. Maana mwingine kama ulivyosema wewe shoga yako wa karibu sana, lakini mwingine anasema baba shoga yake ndio wote wa moja, lakini wewe ukuwa na imani hiyo. Mimi nashukuru kwa kunichukulia kwamba kama dada yako pia. Kwa hiyo asante shemeji yangu, lakini naomba ushauri wangu usiupuuzie.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Haya, poa.
Kwa hiyo nyumbani au wapi?
Mimi hapa sasa niache niende nyumbani.
Basi mimi sikusindikize, sababu unaona mlango wenyewe hapa kufela sijui nimeweka wapi.
Usijali shemeji yangu. Yaani kuwa na amani, au sio?
Ah, sawa.
Poa poa.
Haya.
Haya.
Samira, wewe ni rafiki kwangu, lakini kwa upande mwingine kama ndugu yangu, kwa sababu umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Kiukweli mimi ndugu yako, kuna jambo linanitatiza sana kwenye akili yangu, na wewe peke yako ndo msaada wangu wa kuweza kunisaidia hili jambo. Nakumbuka kama nilishawahi kukuambiaga hili swala, kuna yule mkaka niliyokuambiaga nampenda. Kiukweli Samira, nampenda sana yule kaka na siwezi kuishi bila yeye.
Yaani kila siku amekuwa amekaa kwenye akili yangu, yaani. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kufikisha hizi hisia zangu kwake.
Sawa shoga yangu. Sawa, kama ulivyosema, mimi ni ndugu yako, shoga yako na ni mtu wa karibu kwako. Huwa nakushauri mambo mengi, ila kwa hili nilikuwa nakushauri kwamba uachane naye tu kijana.
Niachane naye? Unaongea nini Samira? Yaani nimeshakwambia ninampenda kutoka moyoni. Yaani unaujua upendo Samira, ushawahi kupenda wewe? Yaani nampenda yule kaka, nampenda, sioni sisikii. Alafu unaniambia niachane na ile jambo? Kirahisi tu hivyo. Unamaanisha Samira?
Kupenda. Najua sana kupenda na ninajua sana maumivu ya kupenda. Lakini wewe unafahamu fika yule mkewe pale jinsi alivyoondoka. Wameachana kwa ugomvi mkubwa na haujui nini chanzo. Halafu wewe unapotaka kuanzisha mahusiano na yeye, huoni kama utaleta vita?
Vita. Hiyo vita mimi nailetaje? Samira, hivi unanielewa kusema kwamba mtu amedai talaka mwenyewe kwa mdomo wake na ameondoka pale anamfokea yule mume wake, tena walikuwa wanagombaniana hadi mtoto. Hivi unalielewa hilo swala? Yaani kwa mfano wewe uondoke wewe mwenyewe kwa mume wako, hujafukuzwa, mtu hajakwambia uondoke wala uachane na ni wewe mwenyewe maamuzi yako umeamua. Sasa mimi naletaje vita hapo? Mimi ninachojali sasa hivi ni hisia zangu na upendo juu ya yule kaka. Hayo mengine mimi sitaki kuyasikia kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu unisaidie ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi yule kijana sina mazoea naye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri ungeenda kwa yule rafiki yake ukamuelezea akakufikishia ujumbe.
Asante sana, nitamfuata yule kaka tena leo leo, naenda kumfuata yule kaka, namwambia akamwambie, maana yule kwa ni rafiki yake wa karibu sana.
Basi sawa.
Asante sana rafiki yangu.
Asante na wewe pia.
Haya.
Ah, vipi?
Safi.
Poa mzima?
Mzima.
Za wewe?
Salama.
Ah, uonekani siku hizi.
Ah, nipo.
Ah, nipo wapi?
Ah, naonyesha tu miguu hapa.
Ah, basi mimi basi poa, mimi naingia maskani.
Sawa, lakini nilikuwa nakutafuta.
Ah, unanitafuta?
Eh.
Ah, niambie.
Kuna jambo mimi linanitatiza kiukweli. Yule rafiki yako anaitwa nani? Kipanji.
Kipanji kufanya nini tena?
Kiukweli nampenda sana yule mkaka, na wewe pekee ndio msaada mkubwa kunisaidia.
Unampenda?
Eh.
Sasa kama unampenda mbona hujamwambia?
Si unajua sisi wanawake ukimpenda mtu ni vigumu sana kumfuata mtu direct na kwenda kumwambia jambo kama hilo.
Sasa Kipanji mwenyewe huyu katoka kuachana na mke wake juzi hapa na kwa ugomvi mkubwa. Hivi unahisi atakubali kweli jambo lako?
Kiukweli mimi siwezi kusema atakubali au atakataa, ila nilikuwa naomba tu nisaidie.
Sawa, mimi nitajaribu kuongea naye. Nitaongea naye, kama atakubali nitakuja kukupa majibu. Ila sidhani kwa kweli, yani sidhani, lakini nitajaribu. Atakachoniambia nitakuja kukupatia.
Sawa kaka yangu, nitashukuru sana.
Ah, hamna shida.
Haya, Haya, poa.
Basi poa, salimia huko endako. Haya.
Udugu wangu. Shoga yangu sio kwa kunoga huko.
Sina baya mtoto wa kike kama unavyoniona.
Ndio.
Nimependeza, nimedamshi, sina baya.
Nyonyo nyonyo.
Dada ndo kwanza linazidi kushamili kama shina la mgomba, wewe uogopi.
Naogopa shoga yangu, kupendeza umependeza na umenoga kweli, lakini hata kwa shemeji yangu ulikuwa unapendeza.
Umeanza.
Wewe.
Umeanza tena usitaki kuniharibia mudi yangu.
Haya basi.
Bibi wewe.
Kwa hiyo wapi shoga yangu?
Huko
Kwa hakuna jina.
mambo kubwani.
Wacha we. Haya dada, baadaye. Kwa hiyo shoga yangu hiyo wapi? Baadaye. Hatari, nalidaka huko.
Yaani nikwambie kabisa ndugu yangu, yule binti anakupenda, anakupenda kabisa. Sio masiara. Alafu ukitegemea umetoka kwenye matatizo na mkeo, mimi nahisi huyu binti atakufaa kwenye kipindi hiki kabisa. Atakufaa. Mimi nadhani haifai kuendelea kukaa hivi, ukaa mpweke, unakaa mwenyewe. Mwisho utakuta umejinyonga ndani ndugu yangu. Tafakari hilo jambo.
Baguma ndugu yangu. Hivi unafahamu fika kwa mimi nimetoka kwenye maumivu juu ya mke wangu Mwaya. Na sasa hivi kinachoniwazisha zaidi kuhusu yule mtoto, sijui ataishi vipi. Halafu leo hii unakuja tena wewe unanishawishi niingie katika mapenzi tena. Hivi uko sawa kweli wewe?
Ndugu yangu. Sasa yule mtoto ndo atafanya hayo maumivu yaishe. Wewe unafikiri ukikaa hivyo ndo maumivu yataisha? Yule mtoto yule anakupenda. Fikiria kuna watu wangapi wamekataa mtaani lakini kakutaka wewe. Hebu fikiria vizuri hilo swala. Umeelewa? Yule anakuhitaji, anakuhitaji kweli, anakupenda kweli, ana mapenzi ya dhati. Umeelewa? Mimi nakushauri. Tafakari vizuri, fikiria vizuri hilo swala. Yaani mimi nahisi ninatamani nisikie majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ila kama nilivyokuambia hapo awali kwamba akili yangu sasa hivi haiko sawa. Kwa hiyo siwezi kujiingiza kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Ila cha kumsaidia huyo binti, wewe nenda kamwambie tu, nitampa jibu lake kipindi nitakapokuwa niko sawa.
Ni sawa, lakini mimi nadhani hilo swala ulizingatie sana. Yaani ulitafakari vizuri na ulizingatie. Haya sio maisha. Yaani kwa kukaa hivi mpaka sasa hivi. Basi sawa, mimi ngoja niende kwanza niingie kitaa. Tutaona baadaye.
Sawa ndugu yangu, mimi nipo hapa.
Poa.
Hey. Shoga yangu.
Oh.
Ulijuaje kama nguo unaenda kwako au unatoka kwa njia wapi?
Kuhanja na mitaa huko shoga yangu.
Wewe nawe ukai kwako kwako kikopa sasa singekukuta.
Hata usingenikuta, lakini sio mbaya, tumekutana.
Ndio tumekutana, mambo vipi?
Poa tu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Shoga yangu nilikuwa ninakuja kukupa ubuyu na inapoonekana ubuyu wewe una huu.
Wewe inaonekana huyu wa wote.
Hatari mkali hatari. Shoga yangu kweli huu huna. Shoga yangu una habari kama Kipanja anataka kuoa? Anataka kuoa. Na safari hii kaamua kubadilisha ladha shoga na mtoto modo. Mwembamba mzuri hatari. Nakwambia kuna jirani gani hasa unajua? Yuko moto hatari. Nikasema huyu shoga yangu ubuyu wa hujui, ngoja nikampe.
Ngoja kwanza. Inawezekana nimekusikia lakini sijakuelewa. Unataka kuniambia mume wangu huyu Kipanji baba watoto wangu mimi anataka kuoa? Inawezekana vipi kwa kuniolea mwanamke na sio mwanamke bora ili aninyanyase mwanangu mie? Hicho kitu shoga yangu hakiwezekani.
Yaani wewe useme oh, mume wangu huyo, mume wako gani? Wewe sikashakuacha, sema baba watoto wako ndo baba watoto wako anataka kuoa, sio mumeo. Kashakuacha muda shoga yangu. Na kwa nini useme si mwanamke bora kama yanakuhusu nini? Bora mwanamke kama mwanamke bora anamjua yeye.
Bibi nasemaje?
Wewe vipi?
Nisikilize nikwambie. Nasemaje? Mimi kama ni mke wake na Kipanji, hicho kitu hakiwezekani. Tena nafuata huko huko. Kipanji, asitaki kuletea mama kunitesea mwanangu.
Wewe
Nini?
umezoea ugomvi. Kwa sababu sikiliza.
Nimezoea ugomvi vipi?
Wewe useme utafuta mama bora. Sijui sije kutesea mwanangu. Wewe unafanya nini? Si mwanao umemzaa. Lea mwanao na wewe umetoka kule sema sirudi sirudi na lea mwanangu. Kaa na mwanao, lea mwanao. Kama akijisikia kwenda kwa baba yake atakwenda, lakini usiseme mama bora, mama bora wewe utamjuaje? Anamjua mwenyewe alomtafuta. Haya wewe tena kwenda huko kufanya nini? Wewe tena umezidi.
Wewe unaona unanipigia kelele.
Naona kupiga. Au wewe unamfuata huko huko.
Talaka ya moto, talaka ya moto, minaijutia.
Niache.
Talaka ya moto, talaka
Kumbe watu mnakuwa mnapenda alafu mnajishaua. Shoga yangu udala hiyo.
talaka ya moto, minaijutia.
Jamani, kumbe mnapenda alafu mnajifanya mnalani lione.
Leo si unalala lakini.
Kulala tena.
Yaani wewe umekuwa mtu akiguna njia. Kila ukija tu hapa hautamani hata kulala nyumbani kwangu. Kwa nini?
Sasa hadi nifike hatua mimi ya kulala hapa, umenioa. Inatakiwa ufuate process zote kwanza, mambo mengine baadaye. Mbona una haraka hivyo?
Hamna. Nilikuwa nakutania tu. Na pia nilikuwa napima imani yako ipoje. Siwezi kufanya hicho kitu mpaka nimalize process zote. Lakini pia na jambo lingine nataka nikutahadharishe kuhusu huyu mzazi mwenzangu Mwaya ambaye alikuwa mke wangu. Yule alikuwa mke wangu. Namfahamu fika sana. Ni mtu ambaye ni mkorofi sana. Ni mtu ambaye mwenye maneno mengi sana. Kwa hiyo isije ikafika siku akana kuongelea vibaya au akana kusumbua, ukaanza kubishana naye maneno. Inakuwa sio vizuri. Si umenielewa?
Wewe usijali, mimi nimeelewa, lakini yaani haiwezekani mtu aniongelee maneno machafu kiukweli, alafu mimi nikamkalia kimya. Akijifanya mjuaji, mimi nitakuwa mjuaji zaidi yake.
Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi sikitaki. Kwa sababu wewe yeye atakavyoongea na ukimjibisha, mwisho wa siku kinachotokea hapo ni ugomvi. Na watu utaanza kujaza. Haya, ushajaa watu. Sababu ni nini? Unakaa sababu ni kipaji. Kitu ambacho sikipendi. Kwani yeye akiongea alafu ukakaa kimya, maneno yake atakunyima usingizi.
Haya sawa, mimi sina neno, nimekuelewa.
Oh, wow. Nashukuru sana kusikia hivyo. Mara kadhaa nikikuonyesha mambo huwa anielewa. Napenda ndoa yetu pia iwe ya amani kama hivi tulivyo sasa.
Mwenyezi Mungu tu azidi kutupa afya njema, hilo jambo lipite salama, maana tunajua tena macho ya watu.
Ya, ni kweli. Hivi mpenzi wangu, umepikia leo?
Kwa mpaka sasa hivi bado hujala.
Naona uvivu
Uvivu wa kula.
wa kupika.
Ah, tutanunua vile tutapika baadaye baadaye.
Ah, poa.
Talaka ya moto, talaka ya moto, talaka ya moto, minaijutia.
Nani?
Talaka.
Nani hiyo vipi si utoke?
Oh, Madiamond huyo.
Ndio mio ukisikia mwingine photocopy.
Ah, kipi kimekuleta tena hapa? Mami najua ushaondoka hapa. Na huyu umedai talaka na ukasema hutorudi tena hapa. Sasa sijui kitu gani kimekuleta.
Bwana harusi mtarajiwa. Haya bwana wewe. Nasikia unataka kuoa. Kwa maisha gani uliokuwa nayo? Kwa pesa gani uliokuwa nayo? Ulinishindwa kunihudumia mimi ndo utamweza huyo mwingine?
Mwaya. Sawa, hayo ni maisha yangu. Kwamba hayakuhusu tena kwa sababu tayari ushayaacha hayo maisha.
Wewe endelea kuwa na kula starehe zako huko. Lakini pia labda tu nikutoe wasiwasi. Huyu mwanamke ambaye anataka kumuoa nishamweleza kila kitu kuhusu maisha yangu. Kwa hiyo maana anajua fika na tayari amesharidhia kwamba chochote kitu anachokipata tutakula, tukikosa tutalala. Kwa hiyo sitaweza kuja hata kwako kukuomba labda kiroba cha unga au robo ya sukari. Nikutoe tu shaka.
Wewe uogopi? Mwanaume we kazi kufuja wanawake. Eti leo unataka kuoa tena. Kwanza sidhani hata kama ile hela yenyewe ya mahari unayo. Sidhani. Huyo mtoto watu ndio kumlisha nini? Eh? Unataka kumlisha nini huyo mtoto wa watu? Mimi nilikuwa nanilisha miharage mama mitembele. Yes, ndio atakula mawe kabisa. Sasa basi sikiza nikwambie. Wewe kwangu fala tu. Yaani boya kidampa. Huna chochote na wala huna cha kunitisha mimi. Na hiyo ndoa ikipita sidhani kama hata mali yenyewe unayo. Kwa sababu huna maisha. Mwanaume bwege. Kazi tu kudanganya danganya wanawake kesho kesho kesho. Ulizana mimi nitakuwa mmoja wapo wa wao unaowadanganya kila siku. Huyo mtoto kala hasara. Hebu nimwangalie au yupo? Hey, bwana harusi mtarajiwa. Haya tunaisubiria hiyo ndoa. Hiyo mali sio utaenda kutoa majani. Ovyo.
Yaani mwanamke sio anatafuta nini mimi? Kama taraka amedai yeye mwenyewe. Lakini bado anaendelea kunisumbua. Au jina lina mzuru la mwaya hili.
La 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 la. Ah? Wewe tena upo?
Nipo mama.
Poa, nakwambia toka umetimiza jambo lako nitafute tena. Kimya.
Hamna bwana, mambo tu yanabana.
Mambo gani yanakuweka busy mpaka unisahau sasa?
Ni kazi tu za hapa na pale.
Shem kama shem. Sasa unanawiri, unapendeza mtoto.
Hebu acha unafiki.
Ah, sasa unafiki gani? Mimi sina kwambia kweli.
Kweli gani? Mimi niko vile vile nimenawiri wapi?
Ah, we. Ah, umependeza sana. Jamaa wangu huyu naona anajitahidi sana. Ila hata umemtuliza sasa hivi katulia kabisa.
Unamaanisha nini?
Basi ndio hivyo katulia sasa hivi mpaka sasa mambo yake ya nyuma sasa hivi uko fresh yani. Hongera sana.
Kiukweli kwa leo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah. Basi fresh, mimi nakupongeza sana, muendelee hivyo hivyo.
Haya, hongera kuna wewe kwa kufanya jambo langu limefanikiwa kirahisi kabisa.
Wewe umenisahau bwana, umenipotezea toka umetimiza jambo lako hilo.
Amna bwana, ni mambo tu yanakuwa yanabana, sio hivyo.
Basi poa, hamna shida, mimi naingia hivi town kidogo.
Haya, ngoja tunyoshe miguu.
Ah, basi msalimie yule jamaa mwenyewe.
Haya.
Haya.
Talaka ya moto, talaka ya moto, talaka ya moto, minaijutia. Talaka ya moto, talaka ya moto, talaka ya moto.
Nilikuwa nakutafuta wewe kwa udi na uvumba. Hivi mtoto mdogo kama wewe akwenda kunichukulia mume wangu mie? Eh? Mtoto mdogo kama wewe akwenda kunichukulia mume wangu, baba watoto wangu. Hii ni mkalia nyonga. Umetumwa?
Unaongelea nini kwanza? Maana hata sikuelewi.
Eti naongelea nini? Naongelea kuhusu mume wangu. Husband to be, baba watoto. Upo? Mtoto mdogo kama wewe kinuka mkojo kwenda kunichukulia mume wangu. Wewe kufunzwa na wazazi wako wewe? Hawakukuweka chini kwa kufunza dunia jinsi ilivyo ili kukuepusha na wanaume za watu? Eh? Hivi unamtafuta nini mtoto mdogo kama wewe mnuka maziwa?
Dada tafadhali, naomba usinijazie hizi kwanza unanipigia kelele. Mwanaume umemwacha mwenyewe, talaka umedai mwenyewe. Kwa hiyo sioni aje mimi kuanza kunisimamisha njiani na kuanza kunilapia lapia hapa, sitaki. Na ungekuwa wewe mke bora, asingekubali kirahisi wewe udai talaka na akakupa ukaondoka. Si unaelewa? Jiulize, amekosa nini kwangu hadi akaja kwangu mimi mtoto mdogo huyo mnuka maziwa.
Eh?
Eh.
Wewe sasa nakwambiaje?
Mimi
Huu moto unaenda kuwasha huu, utafutwa kuuzima. Sijui unanielewa? Uji nitakao kuletea ndugu yangu utakunguza. Hii namba nyingine. Yule ni mume wangu na atabaki kuwa mume wangu. Ninachokuahidi ni hiki kimoja.
Ukifunga ndoa na ule bwana mimi sio mwaya. Upo shoga yangu? Yaani nitakuonyesha.
Umuonyeshe nani wewe? Sikiliza nikwambie, mume ni naye na ninatamba naye, sio shida zangu. Kwanza ndoa inapita. Siogopi dudu wala mende ndugu yangu. Kama umeachwa, kwanza ujiulize wewe, mwanaume angekuwa anakupenda, eti umeomba talaka amekupa. Mpaka mtu anakupa talaka kirahisi rahisi, ujue hakutaki dada, umechunja. Hebu ondoka, usijazie inzi madam. Sijui unaelewa. Kwa hiyo cha kukushauri, punguza kudanga ndugu yangu. Lea yule mtoto usije ukambemenda.
Hey, hapo ndo unanivuruga kabisa. Shoga yangu alikwambia mimi ninadanga nani?
Usininyoshe kidole dada, tafadhali.
Tena ujishikilie.
Nijishikilie nani?
Umeliona nitakupiga nao mtoto wa kike ufubaye sasa hivi.
Niguse, niguse.
Wewe nakwambiaje? Hii ndoa hii haipiti shoga yangu. Na utakuja kunitafuta mchana jua linawaka.
Mimi nikutafute Nenda bwana, usinipigie kelele, mtizame vile.
Mpumbavu wewe, na nitakuonyesha. Mwangalie kwanza mtoto mdogo.
Kalee mtoto kule, acha kudanga, muone vile.
Uchawi mwingi. Wacha kudanga ulimwambisha wewe.
Lea mtoto wako utambemenda ndugu yangu, mtizame vile.
Kwenda kule mwangalie.
Talaka umedai mwenyewe.
Mtoto mdogo mambo mengi.
Mtoto bwana, usinipigie kelele, wewe usinyoshe kidole.
Wewe nitakufunua funua wewe.
Hebu njoo niguse afu uone.
Wewe unasemaje?
Nasemaje? Wewe unataka nini?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Unataka nini?
Watakupiga.
Bwana wangu ni naye na ninatamba naye, unataka nini sasa? Mtizame vile. Hebu kwenda huko mtizame.
Nitakuonyesha.
Hilo kubwa jinga. Lione. Ile tunataka mwenye afu unakuja unasema nini wewe? Mume ni naye na ninatamba naye na sikuogopi, mtizame vile. Ile talaka nginja nginja, talaka nginja nginja, unadai talaka unaondoka mwenyewe afu sasa hivi unamlilia bwana ovyo.
Unampia gani ndugu yangu?
Nakosaje kuwa naambia shoga yangu?
Haya, nipe.
Si nikakutana na yule Kisantobe.
Nani?
Nani hiyo vipi unajifanya umjui au? Sio mwanamke anataka kumuoa Kipanji.
Wewe naye bado unaye tu. Haya, kafanyaje tena?
Shoga yangu nimemchamba. Unajua kumchamba? Yaani nimemchamba sikumbakiza hata robo. Upo udugu wangu, nikamwambia wewe mtoto mdogo sana kwangu, mnuka maziwa ya mamako na mume wangu mie. Wenyewe tumetoka mbali. Upo dada, nimemsukutua. Hey. Yaani ule akija kuniona siku nyingine tukionana hana hamu na mimi, na nimemwambia ama zake ama zangu mimi. Tutaonyeshana hapa mjini.
Okay, sawa. Sasa wewe shoga yangu uvoona mwenyewe yani ndio umefanya la maana, yani kwamba ndio umemkomoa, yani kwamba unajisifia, yani unajisifia umemchamba, yani umefanya, yani unajisifia, yani umeona fair, si ndio? Shoga yangu, hata kama utamchamba yule mtoto hana kosa lolote. Kosa unalo wewe mwenyewe. Yule unanielewa? Wewe umesema mimi dagaa, sitaki dagaa, sitaki bamia. Unanionaje kwanza? Mtoto wa kike sasa hivi nina tambo, nilikuwa hivi. Sasa kalizika kaka watu na hali yake, akaamua kukuacha. Haya, nafsi yake kaibwaga kutafuta mwingine apate kufarijike na angalie maisha yake.
Hey.
Tena bado unamfuata fuata na unataka kuja unachamba sasa inahusu nini?
Yaani nilichokuja kugundua tu wewe rafiki mnafiki. Wewe snitch. Yaani siku zote wanasemaga hivi, snitch sio mwana. Ndio wewe hapo. Yaani wewe baada ya kusimama na upande wangu mimi, unasimama na upande wa Kisantobe. Wewe unakusaidia nini yule? Amekupa nini wewe?
Mwaya, niite majina yote, niite mbea, niite mnafiki, lakini siku zote yani mimi nasimama katika upande ambao unaona kabisa kama hichi kitu cha haki, hichi sio cha haki. Niliwe mwenyewe uliniambia umeshemeji akaja kunilalamikia umeachika kule. Mwaya, mimi nilikuita hapa hapa kwangu na nikakwambia bwana, rudi kwa mwenzio. Ulinichamba na kuniambia sijui nini, sijui maneno kibao hapa. Nadhani kama uliyakumbuka na ya kwangu unayakumbuka. Nikakupa ushauri mzuri ukaniona mie sio. Hiyo unanielewa? Lakini leo hii anataka kukapatikana mtu mwingine anataka kuolewa, unataka nikusaidie wewe, unataka nikutetee. Kwa lipi?
Bibi, nisikilize wewe, kuanzia leo hii mimi na wewe urafiki wetu umeishia hapa.
Wala hata si wazi.
Siku zote mimi nilikuwa nakufanya wewe rafiki yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Lakini kumbe nilichogundua wewe ni mnafiki. Wewe unaacha kusimama na mimi, unaenda kusimama na yule msichana ili iweje? Wewe sio rafiki kwangu wala unifai. Sasa nakwambiaje, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Talaka ya moto,
Shauri mimi sitaki mambo yako ujinga.
Bibi wewe kwenda.
ya moto, talaka ya moto, minaijutia.
Na mimi sitaki.
Talaka ya moto.
Kipanji,
Mimi hapa nimekuja kwa jambo moja tu.
Huyu mwanamke wako, mtalaka wako ambaye umeachana naye, mimi kiukweli nashindwa kuvumilia kwa sababu kila siku nikikutana naye ni matusi, kunichamba mimi na kuniongelea maneno mabaya. Sasa hii itaenda mpaka lini? Mimi nimechoka, siwezi, siwezi, siwezi. Kama mmeachana lakini bado mnapendana, niambie mimi nijue, kuliko nakuwa na mapenzi na mtu alafu kumbe wanapasha viporo na yule ambaye wamezaa naye na mshaachana na talaka mkapeana. Shida nini sasa tena? Na akiendelea hivi mimi na wewe itakuwa basi kabisa, siwezi kuendelea na mahusiano haya.
Chala, kipenzi changu, ni kweli unachokiongea, maana hata wewe kama ungekuwa una mwanaume wako ambaye umeachana naye alafu akaja akawa anakusumbua, unajua hata mimi ningenitesa sana nyumbani. Labda nikwambie kitu kimoja. Mwaya alikuwa mke wangu mimi, namjua fika tabia zake. Kwa hiyo naomba hizi tabia wewe uzizoee tu, hana uwezo wa kufanya kitu chochote, ni maneno yake tu.
Sasa hata kama ni maneno yake, yani hayo maneno ataoniongelesha mimi hadi lini maneno mabaya? Unajua mimi nachoka. Wewe ni mwanaume, unatakiwa uwe na msimamo. Yule ni mkeo, sawa, unamjua na umezaa naye, unatakiwa umfate, umwambie aache kuniongelesha mimi maneno yake hayo ya kejeli. Mimi siwezi mtu akaniongelea maneno machafu afu nikamnyamazia. Akijifanya yeye anajua ugomvi, mimi naujua zaidi yake. Ila ninachokuomba, ukitaka mimi na wewe tuendelee, mfuate huyo mwanamke wako ukamwambie sitaki ugomvi na mtu. Kama yeye ameamua kuachana na wewe, basi aendelee kufuata maisha yake. Au kama mmeachana afu mnanizunguka bado mnapendana, naomba nilijue hilo jambo. Sitaki kabisa kuumizwa akili yangu.
Chala, tafadhali usifikie huko. Tambua mimi nakupenda sana, na yule asije kavuruga penzi letu, kwa sababu hiyo ndo nia yake, yeye kuharibu penzi letu ili aendelee tu kuwa na furaha yake. Sidhani kama ana malengo na mimi tena. Kwa hiyo naomba tulilinde hili penzi, asikuvuruge. Kama nilivyokuambia hapo awali, Mwaya alikuwa mke wangu, ana tabia mbaya sana. Kwa hiyo naomba asikusumbue, na hawezi kufanya kitu chochote, ni maneno tu hayo. Sawa?
Mimi nakuelewa mpenzi wangu, na nimekuja kwa jaziba kwa sababu mimi naumia moyoni mwangu kila siku gombana gombana na mtu ambaye hana hata msingi kwetu. Nakupenda sana, lakini pia naomba uzingatie hili swala la kuongea na huyo mwanamke. Mwambie mimi sitaki ugomvi na mtu, yaani sitaki, sitaki. Anagombana na mimi kwa sababu gani? Talaka alidai yeye mwenyewe na yeye mwenyewe ndio alioondoka hapa. Sasa mimi kosa langu nini? Kiukweli naomba tu umuite uongee naye, mimi sitaki kugombana kabisa na mtu. Nimeamua kuanzisha maisha yangu na wewe. Kwa hiyo yeye isiwe sababu ya mimi na wewe kugombana.
Chala, nakuahidi nitamfuata na nitamwambia, na pia hatakusumbua tena.
Sawa, basi mimi naomba nikuage, tutaonana baadaye.
Haraka hivyo?
Nilikuja mara moja tu, kuna kazi pia nyumbani nataka nikafanye.
Basi sawa, acha nikusindikize. Ah, shemeji. Nyamgunda.
Shemeji yangu huyo. Karibu ndani.
Ah, shemeji hata napita ndani tena.
Pita bwana.
Hapana shemeji.
Eh?
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Hapana shemeji. Shemeji, unajua shemeji yako bwana ananichanganya sana. Sio anatafuta nini? Maana kila siku akiwa ananisumbua. Na kibaya zaidi anamsumbua mtarajiwa wangu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa shemeji, nimekuja kuacha hizi salamu. Hivyo mguu muona hapa nimetoka kumtafuta Mwaya nyumbani kwake. Bahati nzuri tu sijamkuta. Laiti kama ningemkuta, sijui hata ningemfanya nini. Kwa kama akija, naomba umfikishie hizi salamu, aache kumsumbua mtarajiwa wangu. Kwa anatafuta nini? Kama mtoto muondoka naye na amesema mwenyewe atamlea, na tena ametoa mfano kabisa. Kama alivyolea Diamond, na atamlea hivyo hivyo.
Sasa sijui kwa nini ananisumbua.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mwaya huyu mtoto unataka kumuoa tena anaanza kumsumbua na anaanza kumfanyia vituko, si ndio?
Yaani shemeji, tena anamsumbua na kumpa vitisho vikali sana.
Hivi huyu Mwaya ana nini? Sikia nikwambia shemeji yangu, naomba huyu asikushughulishe. Sijui unanielewa? Naomba asikushughulishe. Kama alitoka kwako, umembembeleza mpaka hoi, yeye mwenyewe kaamua kutoka kwako. Sijui unanielewa? Leo tena kama ametoka kisalama, hana kovu hana nini. Anataka kuanza tena kukufuatilia tena. Wewe naomba punguza jazba, achana naye. Kwa sababu kama hivyo leo hujamkuta, ungemkuta kinachofuata ni nini? Kwa hata anataka kukutia majaribuni. Na wewe mwenzio isikute hana nia wala nini, ila nia yake baada ya kusikia alijua wewe unampenda sana, kwa ukimwacha baadaye apate kukusumbua, mara umeenda mara nini, mwisho wa siku anakuona umefanya ngine na anataka kuoa, akaona kumbe atakuanzia vituko akupeleke jela. Sasa usikubali majaribu yake, achana naye, fanya mambo yako. Mungu atakujalia shemeji yangu, utaoa. Achana naye uchizi wake. Mimi mwenzako ushoga wangu wote, lakini ushoga unafiki kama hivi kusema labda nimtetee ujinga wake anaofanya, mimi simtetee ujinga wake anaofanya shemeji yangu. Kwa hiyo naomba kuwa na amani, kisha tuliza jazba, na mimi nitaendelea kuongea naye shemeji yangu. Usijali, ila usimfuatishe, atakupeleka pabaya. Mwenzeni hata akupindishe kwenye jambo lako, usinyooke. Usikubali kwenye hilo jambo.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ila ili niweze kuachana naye, basi pia naye aniache mimi, asifuatilie mimi wala kufuatilia mtarajiwa wangu. Kwa kweli siweza kulifumbia macho. Na yeye pia akija, naomba umwambie.
Mimi nitamwambia shemeji yangu kuwa na amani, ila kama nilivyokuambia, naomba achana naye, asikuingize katika majaribu yake.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Acha niende nyumbani nikapumzike.
Shemeji yangu, karibu.
Ah, sawa.
Shemeji yangu, karibu. Maskini mtani kaka wa watu. Nyie huyu Mwaya nyie sijui ana tabia gani?
Wewe kula tu, mimi sina, nakula na kijiko.
Sasa kama unakuwa na kijiko, basi mimi acha nije na kijiko.
Sawa, wewe.
Wangu. Chakula kitamu sana. Unajua kupika vizuri sana mke wangu.
Kweli.
Kweli kabisa. Yaani wewe tofauti kabisa na mama watoto wangu. Umemziwa kila kitu.
Basi asante.
Kweli. Sio, hongera sana mke wangu. Chakula kitamu sana.
Kweli.
Kama mwenyewe.
Baba una haya wewe. Yaani umekaa tu unajiachia unakula minyama kama hiyo mama, ubwabwa huo. Unajua mwana anakula nini wewe? Eh?
Hivi Mwaya. Wewe mwanamke umekuwa ajabu sana. Wewe usimuondoka mwenyewe. Na ukasema kwamba mtoto unaweza kumlea peke yako. Sasa kitu gani kimekuleta tena hapa?
Ah, kitu gani kimenileta hapa eh? Subiri, mshike kwanza. Sekani, nyie mnakula vinono, alafu mwanangu anakula vyakula ambavyo havieleweki. Chakula kinachomeka. Wewe mwanamke, hujavundwa kwenu eh? Hapa baba umekula sana. Mwanangu una mama. Una mama kabisa. Chakula kibaya kinatoka za mdomoni. Hapana, siwezi. Hii action tu. Picha kamili inakuja. Kila siku ndakuwa natimba hapa. Nafanya vurugu, sidhani kama utatulia kwenye ndoa yako. Mbavu wewe. Nione kwa mibaya.
Mke wangu, naomba nisamee mimi. Kama nilivyokuambia hapo awali, hiyo ndio tabia yake mwanamke. Sio kasema mimi nimeshika kwenye chochote kuhusu haya mambo anayofanya. Sawa. Naomba nisamee.
Endelee kula.
Kama unaendelea kula endelea. Mimi siwezi tena kuendelea.
Sasa mimi nitakulaje bila wewe? Usimwaze sana. Father, naomba tuendelee kula. Chala.
Ah? Tena ndugu yangu. Wapi?
Yaani ndugu yangu mko kama bahati. Maana mimi mwenyewe kuna kuja huko kwako ujue.
Mimi mwenyewe niko nakuja hapa nataka kutoka mzee naye pale tukachukua hela yetu.
Kwa madhira niliyokuwa nayo mimi ndugu yangu, hata hiyo pesa haina thamani kabisa.
Nini tena ndugu yangu?
Unajua huyu mwaya ananichanganya sana. Unajua jana amekuja hapa wakati mimi nakula chakula na mke wangu. Amenifanyia fujo sana.
Mwaya tena?
Yaani amefanya fujo mpaka mke wangu amesusa kula. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kwako nikwambia twenzetu nisindikize ili tuende tukamkomesha hii tabia iache. Maana hiyo nikienda mimi mwenyewe peke yangu chochote kinaweza kikatokea.
Mwaya tena, mbona uko na mambo ya ajabu? Sasa usikaondoka mwenyewe hapo, hujamfukuza kadai talaka mwenyewe, kaondoka mwenyewe. Sasa mbona anakuja na fujo fujo za ajabu ajabu?
Yaani acha. Mimi nafikiri shida ipo kwenye wewe mtoto. Kwa mzazi mwenzangu ndio imekuwa shida. Bwana tuondoke tusipoteze muda.
Naona mtihani kweli. Anazingua sana. Yule mtoto anazingua sana.
Wewe acha tu.
Mwaya. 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 Mungu wangu. Kimekukuta nini shoga yangu? Wewe. Mwaya. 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 We Mwaya. Ume. Vipi? Shoga yangu. Mungu wangu. Mwaya. Jamani. Mwaya, kimekukuta nini shoga yangu?
Maria.
Hata sielewi, ndo kwanza na mimi nafika hapa namuona simuelewi.
Labda muangalie kwanza, mimi hata sielewi.
Mama toka povu.
Itakuwa nini?
Shemeji.
Vipi shemeji, barua?
Kwa maamuzi niliyochukua, najua hata Mungu wangu hayampendezi, lakini nimeshindwa kabisa kuizuia nafsi yangu. Kwa kweli mimi siwezi kuishi pasipo mume wangu Kipanji, na hiyo ndo sababu iliyonifanya nifanye kwa hiki nilichokifanya. Mimi nampenda sana mume wangu Kipanji,
Na ninachokuomba tu baba, naomba unilindie mwanangu, na pindi atakapokuwa umwambie nisamehe sana mama yake. Vipi shemeji?
Shemeji, Mwaya amejiua. Kwa jinsi ya maelezo yake hapa, na hata nilivyomwangalia hatupo naye tena.
Shoga yangu jamani, Mwaya jamani.
Baguma, hapa afuate utaratibu tu.
Jamani, shoga yangu. Shemeji, basi tufanyaje sasa? Shemeji, kwanza mimi hata sielewi shemeji.
Talaka ya moto, talaka ya moto, talaka ya moto, minaijutia. Talaka ya moto, talaka ya moto, talaka ya moto, minaijutia.
Shemeji, shika kwanza huko shemeji yangu. Shika kwanza ufunike. Ufunike. Mbona unafanya hivi?
Sasa unaenda wapi shemeji?
Sogea shemeji yangu, hata sielewi.
Nimeshindwa tunza ndoa yangu, nimeshindwa majukumu yangu, ona leo
Mimi hapa sielewi. Lakini naomba uende kwa mjumbe kwanza ili tuweze kufuata taratibu za serikali.
Huo msara mwingine tena.
talaka ya moto.
Da.
Nilishindwa tunza ndoa yangu, nikashindwa majukumu yangu, ona leo talaka ya moto.